Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, kama unavyoona sura zenye nuru na tabasamu, hawa wote ni wageni lakini pia ni wenyeji katika shughuli hii ya Maulidi ambao leo ni usiku wa waungwana ambako tunaenda kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu wamependeza, lakini lengo kubwa wamekuja kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kuanzia mwanzo wa shughuli tumeona kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Mamangu, hembu tuiongelee kidogo shughuli.
Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia siku ya leo kuwepo hapa. Shughuli hii ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu ni faraja kwetu, lakini ni sherehe ambayo haina kifani kwa sisi Waislamu. Lakini pia tangu nilipokuja hapa mpaka sasa hivi alhamdulillah, shughuli iko vizuri, imefana. Waislamu tumeitikia wito, tuko hapa tunamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa furaha na imani kabisa na upendo wa Waislamu kuipenda dini yao. Na tunashukuru maandalizi ni mazuri, tumepokewa vizuri na mpaka sasa hivi tunaenda katika shughuli hii tukiwa na amani na mashughuliko mazuri, tunashukuru alhamdulillah.
Sasa nimekuona takriban maulidi zaidi ya mara mbili unahudhuria hapa. Labda mabadiliko ya mwaka jana, msimu uliopita mpaka msimu huu, mabadiliko unayoonaje?
Ni kweli si mara kwanza wala si mara pili wala si mara tatu na shughuli na hudhuria katika maulidi haya katika chuo hichi Swirata, lakini kila tukenda mbele mambo yanabadilika. Ilivyo mwaka jana, mara hii tofauti, mara hii iko vizuri sana na inaendelea kuwa vizuri kwa sababu kina mama tumehamasika, lakini pia kuna mavazi ambayo wamevaa kina mama, nafikiri mwenyewe umeyaona, ya kiheshima kabisa, mazuri, yametulia, hakuna mtu aliyovaa nguo ya mbano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni ishara moja ambayo bado kina mama tunapata kila tuki na mambo yetu haya tunazidi kubadilika, jinsi gani tuwe, jinsi gani tuvae, na ndivyo inavyotakiwa Muislamu ni kujistiri. Na tunashukuru kila baada ya muda tunabadilika, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe imani hii na upendo wa kuogopa. Tuogope kwa sababu hapa ni mapito tu, kwenda kwa Mungu ndio kukubwa zaidi, na tunahitaji turudi kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na amali njema.
Sasa ukiwa kama mwakilishi wa mbunge unatuambia neno gani labda kuelekea sasa usiku ambao wanaswiratu usiku wana jambo la kumswalia kiongozi wa umma, ikiwa kina mama mmeanza mapema sana asubuhi, labda una neno gani kutoka kwa mbunge wetu?
Mie sina la kusema kubwa sana kwa mbunge, lakini kwa vile namjua mbunge, basi lengo lake ni jema, lengo lake ni kuwasaidia wananchi wake wote bila kubagua rangi, kabila wala dini. Kwa hiyo tuwe naye pamoja na tuwe yeye ni msikivu wa kuambiwa jambo akafahamu, akafahamishwa, tumfahamu kwa sababu yule ni kijana. Kijana sio kama mimi mtu mzima.
Ndio.
Twende naye taratibu.
Sawa.
Na naamini analoambiwa lolote basi ni jambo jema analipokea tu vizuri. Kwa hiyo tuishi naye kwa amani na usalama. Na pia nyinyi ambao mna shughuli hii usiku, lazima mzingatie pia maadili.
Sawa sawa.
Wasije kuwa wanatoka watu sehemu mbali wanakuja hapa wanaharibu shughuli kupitia mambo mengine yaliyokuwa yako kinyume na dini yetu. Tuzingatie sana hili. Kama tulivyoenda sisi asubuhi tumeenda vizuri, na nyinyi mwende vizuri zaidi.
Sawa sawa. Maana bado tupo na mama zangu, lakini zaidi naenda kuzungumza na diwani wa viti maalumu kuweza kufahamiana naye, yupo hapa kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Nashukuru alhamdulillah.
Kuanzia mwanzo wa jambo letu umekuwa hapa na mpaka kwenda katika hitimisho, hasa katika swala zima la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa kwa kina mama, labda una neno gani la kutuambia kuhusiana na maulidi ambayo yamefanyika?
Kwa kweli kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hususan si wanawake ni jambo zuri, kwa sababu hili jambo sisi tumelikutia na tunaliendeleza.
Hususan sisi wakina mama tuvae nguo za stara, tujiheshimu ili kufurahia maulidi haya siku hii ya kudhaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia watoto wetu yani nao tuwape mafunzo washiriki maulidi na vivazi vizuri vinavyotaka Uislamu. Na hii kufanya maulidi ni pia kuutangaza Uislamu. Tunautangaza Uislamu kwani ni dini yetu tukufu, na hapo huko tunakokwenda na hapa duniani tunapoishi, isipokuwa tufate vitendo vyema, tunakatazwa mabaya, tujistiri, tuwe watiifu, tuwasikilize watoto waume zetu majumbani, na pia walimu wetu wanaosomesha madarsa watoto wetu wawe walimu watiifu, wasio walimu wababaishaji wale wanaowapotosha watoto. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie ili siku hii tuzidi kuendeleza tutakayoishi hapa katika dunia.
Sawa sawa. Kumekuwa na mmomonyoko wa maadili, hasa tunaona baadhi ya madrasa, lakini pia baadhi ya wanafunzi, hata pia wale ambao wasiokuwa wanafunzi katika madrasa kuwa na tabia ambazo sio za misingi yetu kama tulivyolelewa na wazee wetu ama misingi ya dini yetu. Unadhani mmomonyoko wa maadili kwa nini umepungua hasa kwa jamii yetu?
Kwa kweli mngongonyoko wa maadili umeanza kupungua, sio kwenye vyuo tu au madrasa. Hili swala linaanza nyumbani kwa wazazi. Kwa hiyo tujitahidi wazazi kuwalea wale watoto wetu majumbani, tuwafunze vizuri ili na wao wanapokwenda madrasa na walimu nao wajitahidi nao kuleta matunzo mazuri na kuwapa elimu wanafunzi.
Wito wako kwa jamii kuhusiana na masuala mazima hasa katika swala zima linapofika kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swala la kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri, na hili ni jambo ni endelevu, tuliendeleze kama Waislamu. Yani hii ni jumla ya kutangaza Uislamu na pia kuwa na mambo mema katika hii dunia. Kwa hiyo tuwajitahidi vijana wetu wawe na maadili, wawe watu wa dini ili kutangaza Uislamu na kupata mashehe na maukti hapo siku za mbele tunazokwenda inshallah.
Nikushukuru.
Asante.
Mamangu, una wito gani?
Wito wangu kwa jamii, kwanza tusiwe nyuma kwenye masuala haya ya heri, na hasa kwenye madrasa zetu, kwa sababu walimu wanasikitika sana, watu wazee hawalipi ada, wanapoitwa kwenye vikao hawaji. Kwa hiyo wito wangu kina mama, tuwe mbele, tukiitwa kwenye madrasa tuje tusikilize. Pengine mwalimu hakutii pesa, anakutia masuala ya ulezi ya watoto wetu. Kwa hiyo tusivunje ahadi, tutimize ahadi kwa walimu tunapoitwa na tuwe mstari wa mbele.
Sasa nikushukuru mamangu.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nilikuwa nikizungumza na mama zangu zaidi kuweza kujua yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa, hasa wamezungumzia wito wao kwa jamii, hasa katika masuala mazima ya maadili, hasa pale ambapo tunapoanza kuwalea hawa watoto wetu ama sisi vijana kuwa katika kheri. Inshallah niseme tu bado tupo hapa, lakini kumbuka tu usiku wa ungwana ni saa 2 usiku inshallah.